Looking for the best casket for your beloved. Now we are here. Don't look anymore. Okay, so tukianza, for example, now, how do you unaanzianga, how do you value kwanza, value na okay, au unafanyanga aje kwanza, tunajua aje nimekuja mimi ni customer mara ya kwanza, so nihudumie, so nafai kuja, si ndio?
Eh.
Nimeingia, unanishika vizuri? Habari yako, madam?
Nzuri sana.
Mimi niko hapa natafuta casket. Ehe. So utanisaidiaje? Mimi ni customer sasa.
Eh, we ni customer. Kwanza pole sana juu ya kuachwa na Mungu awape imani wakati mnaomboleza, awapatie pesa, awape hekima na awape nguvu.
Amen.
Karibu.
Asante sana.
Eh.
Yes. So tulikuwa natafuta casket ya mpendwa wetu. So nataka kwanza tujue bei and then ndio to decide.
Okay. Okay, sometimes kulingana na wenye wamekuja, kuna watu wanakujanga unaona hata ufai kuanzia kama hii sanduku hii ndio ya 10,000. So unaonanga kuna client wanaingianga, unaona hata ufai kukua ukiwapea bei ya 10,000 juu ya venye wamekuja. Eh, juu ya venye wamekuja. So
So nikuja hapa nikiwa mlevi, nitapewa hii?
Si ukiwa mlevi, kuna watu wanakujanga unaona kabisa kabisa unafaa uanzie kuwape bei, lakini kuna wenye wanaingia directly unawaambia hebu kwanza muangalie angalie kwa macho, mview.
View kwanza. Furahia macho kwanza.
Macho of which sahi nimezikazika zinatengenezwa, sina, si unaona niko na gaps. So unawaambia kwanza waangalie kwa macho, wa view. So wana view, unasikia amekwambia niuzie, hebu niuzie kwanza hii. So mpaka yeye mwenyewe unaelewa huyo mtu obviously ako kwa hii. Kama hii tunauzanga 100,000.
100,000.
Eh, hii ni 100,000.
Wow.
So unamwambia mambo ya kama hii ya 100,000. Yeye mwenyewe anakuuliza huna ya bei ya juu?
Hey.
Umeshika?
Eh?
Ndio nakwambia kuna client wanakujanga hata ufai kuambia 10,000. Ukiwaangalia tu hivyo au unawaambia wa view. So
Anakuanzia tu hapa, anataka hii.
Anakuuliza aje hauna ingine ya bei ingine? So hizo za bei ya juu tunakuanga tumeweka kwa chart. Juu sasa tukiweka hapa sana sana kutoka 100 kwenda juu haziendangi sana.
Oh, kama sijui
So unakuja kama hii ni mahogany.
Mahogany.
Eh, hii ni mahogany. So unamwambia kuna kama hii ya 200,000 hii.
This one here.
Eh, hiyo ya 200,000 na kuna kama hii ya 50K.
Hii sasa.
Hii ya 150.
150.
150 na kuna hii ya 180.
Ya 180.
Eh. So yeye mwenyewe anakwambia kama uko na hii ya 200,000 unaweza niuzia 180.
Ah, so mnaanzia sasa hapo.
Sasa mnaanzia hapo. So mkianzia hapo, so anakutrust hii sanduku kama burial ni Friday, anakuuliza sasa tuseme ni Monday. Anakuuliza leo ni Monday na tunazikana Friday na nimependezwa na hii.
Nitaipata Aha.
Nitakuja kuiona lini? So we unampea date ya Wednesday afternoon ama Thursday in the morning. So unamwambia aache kwanza, aache deposit.
Hiyo ni deposit, uachie deposit,
hiyo deposit kidogo tu. Usiache hata mingi, kidogo tu juu ya agreement. And then Thursday ukikuja uone sanduku nimedeliver yenye tu nilikuwa nimekuonyesha, then we move on.
Hapo pia najua kuna watu wangeuliza, kuna lipa mdogo mdogo nianze kuprepare?
Hapana.
Ah, oh, okay. So kuna hadi mahogany.
Eh, kuna mahogany.
Sasa hii nayo itaisha lini chini?
Okay, hii Inakaanga sana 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 sana.
Hii mahogany zitakaa sana chini. Aha. So kama hapa 100. Hii ni ile ya kudance, ile ni ya disco. Disco matanga.
Eh, hii ukitaka tuweke hizo disco bado tunawekanga.
Hii ndio inakuja unasikia tu muziki.
Hii inakuja 130.
130. Wow. Hiyo ni kazi mzuri. Yo. So hadi msalaba, maua, kila kitu. Ah, naona hata kuna ingine imeletwa.
Eh, ndio nakwambia unaona nime run out of stock.
Oh.
Eh, lakini zimezika.
Speaking of running out of stock. Sasa ile watu wanasema kazi iko mbaya. Wewe pia unasemanga, "Hey, haki hata sina stock."
Unajua sasa kitu yenye nimekwambia ni sisi wenye tuko hapa karibu na mochari Sisi tunaelewa kukufa, death rate iko juu, lakini wenye hawako karibu na mochari hawajuangi hivyo. So si tunaelewa. So kama ukiwa umekaa hapa, tuseme huku kumetolewa, kama leo kumetolewa watu 10, leo lazima watu 10 wataingia. Sisi tutaona hivyo na tutashuhudia. So unaona sasa hiyo ni kitu inajirudia.
So unaangalia uko kwa biashara tu uko kando. Do you fear death?
Ah, ah.
You don't fear death?
I don't.
Saa hii umeshaitikia.
Nishaitikia juu nimelose watu wengi, hadi baba yangu nimemzika nikiwa hapa. Nimelose aunties, cousins, friends, so I don't. So mi hata naonanga kukaa ukiwa uhai ni privilege. It is privilege.
So maisha ni moja, take care of others.
Ni moja tu.
Kuwa na roho safi.
Kabisa.
Na usinung'unike before ujue watu.
Usinung'unike.
Yeah, nimefurahia sana. Thank you so much.
Okay.
Maybe kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara sehemu ingine ama in future, utasema nini? Utamwambia nini?
Hii kazi ama?
Kazi kama yako.
Akitaka kuanza hii kazi, kwanza lazima akuwe na that nini, that power ya kufanya hii kazi, na ajue hii kazi lazima hata wewe customer wakilia utakuta bado unalia. Juu kuna mtu atakuja kununulia mzazi sanduku aanze kulia. So lazima kwanza umpe sympathy before you move on. Juu huwezi uzia mtu sanduku kama analia. So lazima umpe that sympathy na umpe hiyo roho ya kumuonyesha hii ni njia tulianza na lazima tutamalizia.
Wow.
Yeah.
Naona hapo kwa mambo ya how to grieving process umetilia maanani sana.
Kabisa, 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 kabisa.
Unapea mtu process yake aweze kugrieve and I'm very happy.
Na kwanza unamfanya ana heal kwanza, a heal. Hata kama ataenda tena hiyo kidonda tena iende, akienda home tena ikumbuke, mpe hiyo roho ya kuheal. A heal kwanza, akiona sanduku na maybe ananunulia mpendwa wake, kwanza a heal kwanza, wacha kwanza a heal ndio aweze hata mwenyewe kujiitikia ati ataweza kubargain sanduku ama ataweza kuchagua sanduku yenye anataka. So kama mtu kama haja heal, hakuna sanduku hawezi chukua na atakuja kurealize tulinunua sanduku gani ama tulifanya aje. So lazima kwanza a heal ndio sasa a focus.
Hiyo ni very sensitive, hata sijasikia hiyo. Yet umesema kama mtu hajaheal anaweza anza kuregret baadaye, like maybe Hakufanya burial ambaye maybe the parent ama the friend hakuwa ana deserve.
Amefanya nini?
So kwanza you make sure kwanza ameheal.
Ameheal.
Ameaccept.
Ameaccept. Hata afadhali utake 1 hour ukiwa na client mmoja. Yes. Wacha take just 1 hour ukiwa na huyo client mmoja, juu tuko wengi, wacha mwingine akikuja aende kwa huyo mwingine, but you create time for that customer. Juu sasa kama hii sanduku ya 10,000, kuna mtu unaweza kuta anamtakia advantage, anamuuzia sanduku kama hii kitu kama 30,000, lakini juu yeye hayuko yeye, anashtukia amenunua. But wakiwa pale ndio anakuja kurealize na hii sanduku, is that worth that money? Unaona, so lazima kwanza aheal.
Wacha aheal kwanza.
Wacha aheal, muongee mpaka usikie ako sawa kabisa. Yeah.
Ndio ajue sasa ni sanduku gani anataka.
Yeah, afocus sasa.
Kuna tetesi pia nimeisikia mtu ambaye alioda sanduku and then sanduku ikakuja si ile walikuwa wameoda.
Sasa hao wako kwa biashara. Ndio nimekuambia lazima hii kazi kwanza uitikie unahudumia watu. Mi naitakingi kama kuhudumia mtu. Ni kama venye church unaweza kuwa unahudumia mtu ako na stress, mpaka atoke kwa kanisa akiwa hana stress. So pia hii biashara ni kama huduma. Lazima uhudumie mtu kwanza na umpe kitu yenye anataka. That's why unaona mpaka unaenda countrywide. Unakuta umeenda, customer amekuitisha sanduku hapa, hata hajakulipa, amekwambia unipelekee St. Teresa, tukileta nguo tutakuwekea pesa and you are comfortable.
Wow. I love it na nimefurahia sana. Wow. Hiyo sikuwa nimeexpect hiyo, but is a lesson ambaye ningependa tena na tena tupatane. I'm very happy about that kwamba in everything kuna crooks na umeitikia ya kuna wale wanatake advantage. But the most thing ni kwamba wacha mtu aheal kwanza.
Aheal.
The moment ameheal na ameaccept, anaweza sasa chagua the best casket for the beloved wake. Hiyo nimependezwa nayo.
Sasa kama kuna customer wanaletanga mwili Wanasema waangalie sanduku. Mimi kwanza huwanga nawa advise, hata kama wameingia kwangu, kwanza endeni home, murelax. Kesho ama kesho kutwa you will come back. Na wanaona, by the way, hata wakikuja after 2 days wanakuja wanasema, "By the way, ulitusaidia. Juu hata hatungejua venye tungefanya, hatukukua mind zetu zikiwa sawa." So mi nawaadvisingi, endeni kwanza home, murelax, and then after 2 days you come back.
Wow, yeah, that's very good.
Yeah.
And nimefurahia sana. So thank you so much for Mortician allowing me to have this podcast with you.
Okay.
Na nimefurahia sana. Thank you.
Karibu.
Najua ni muda tuna, lakini ningependa tena na tena. Na pia nikuinvite sasa kwa studio tuongee, but I'm very happy na nimeshukuru.
Okay.
Yeah. My people, umesikia na unaweza pata contact zake ziko hapo.
Bema Services.
Bema Services, Funeral Services, ndio. Na pia anaweza fanya delivery. Na anything ambayo unataka kuuliza kuhusu mambo ya casket, coffin, au casket, si coffin, huku siku hizi hakuna coffin. Na by the way, nimeuliza watu kwa street, tofauti ya coffin na casket ni gani?
Mi casket naonanga sasa ni hii ya kutoka 200. Coffin ni hizi sasa za kutoka tuseme 50 kurudi chini.
Okay, zote Zote za kazi moja, Basi.
but all in all, zinafanya kazi moja. zote ni za kazi moja.
So, hajapata hiyo, lakini mmepata. Mkitaka anything you want to do, inquiry, ako hapo na the details ndio hiyo 07 11 iko hapo juu, nitaandika hapo tena. Yes. So tukimalizia, jambo lako la mwisho unaweza sema nini?
Naweza ambia watu huko nje, sisi huwa hatufurahii ati watu wakufe ndio tufanye kazi. Kwangu mimi nasema kwangu, hii ni huduma nafanyanga. So si kazi, ni kazi, yes, lakini ni huduma bado.
Huduma kwanza, service kwanza.
Service kwanza. So niwaambie, si tunafanyanga kazi ya Mungu. Juu hii ni kazi ya Mungu bado. Juu Mungu amechukua na sisi tumesaidia.
Yeah, na hii ndio barabara kila mtu atapita, sivyo?
Hii ni barabara ya kila mtu.
So thank you so much. And until another time, mimi ndio dereva wako, Elias the Mortician. Safi kabisa.